Tutoke huko kwenye nishati chafu ya kupikia, tulete amani kwenye familia, watu tule kwa wakati. Muda wa kutumia mpaka uanze kuwasha jiko la mkaa au kuni mpaka ugali uweze kuiva na maharage zaidi ya masaa kadhaa. Lakini tukitumia gesi automatically naye dakika 10 20 tayari umepika dagaa na ugali tumekula. Tutafanya ajenda hiyo, tutapita kijiji kwa kijiji, tutapita mtaa kwa mtaa, tutapita kata kwa kata, tutapita mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, Tanzania nzima, angalau kila mtu apate uelewa juu ya nishati safi ya matumizi ya mkaa na kuni ambayo yanaathiri afya zetu. Mtaniuliza yanaathiri vipi? Mfumo wa upumuaji. Mkaa na gesi huzalisha carbon dioxide gesi, ambayo kimsingi gesi ni chafu au hatari kwa maisha yetu. Mara unashangaa mtu anapata tatizo la macho, matatizo ya kukohoa, mfumo wa hewa, mengine kadha wa kadha. Nikiyasema haya kitaalamu zaidi, mara nyingi tunajuaga anaongea daktari, si ndio? Lakini mimi kama mtu wa mazingira tunafahamu tunaathirika kiafya. Mheshimiwa Rais katuagiza tufanye kila tunaloweza Watanzania wote wafikiwe na mpango huo kabambe wa kutumia nishati safi ya kupikia. Tutoke huko kwenye nishati chafu ya kupikia, tulete amani kwenye familia, watu tule kwa wakati, ili nchi yetu iendane na mabadiliko ya tabia hiyo ya nchi ambayo tunakabiliana nayo.
Siwamanyile hichi na hichi muchileshaga majiko hagati ya bamu kusaka chimalile wayaye. Siwasomela sina mwalimu mwana kudzalongoza. Mtutolee na wale walimu wakuja kuwafunza wakina mama hao.
Ukituletea si utaniwashia nyumba yangu.
Kampeni kabambe ya nishati safi Tanzania salama, tabasamu kwa wote, itaanza kwanza na elimu. Twaita kama hivi, nitakaa mbele hapa, nitajaribu kuwasha namna kuzima babu, namna kupika, kwa kila mdala ajue hivyo, ili akienda nyumbani huko asije akakuchoma akaunguza kibanda.
Asante sana baba, na vivyo kuona hiyo.
Tatoa elimu hiyo. Changamoto ya elimu, watu hawa wengi wanaiogopa kwamba hiyo ni hatari, lakini ukimwelimisha ukamfundisha akaelewa, basi huyu mtu atakuwa yeye ni mtaalamu kwa nyumbani kule. Kwa hiyo tutatoa elimu, ndio maana sababu ya kutoa elimu kwa hapa tu, wanaweza kaenda nyumbani huko mwingine ukamkuta kesho yuko general pale kabisa, lakini elimu yake ndogo tu baba, haina shida, yaani ndogo mno.